Fulani usifanye sababu ni chama.
Sasa kuprevent kutembea,
Ni sawa. Ebu wacha nimalize kusoma hizi messages. This is Von.
hata mimi naweza enda nyumbani mimi.
Eh?
Von.
Si uende. Eh?
Yvonne. Hii namba ni yako. Ukweli uongo?
Ni yangu.
Ukweli. Haya. Nao mzee, niambie itafikia wapi? These are screenshots mumetumiana wewe na huyu Yvonne. These are screenshots.
We.
Amepost picha ukamwambia wonderfully beautiful. Hii ilikuwa status.
Ai.
Haya. Yeye akaku nini na emoji ya love. Haya, there is also another comment ulicomment kwa status yake ukamwambia vitu zangu mali yangu. Haya, akatuma emoji ya kucheka.
Ati
Hii ni picha ametuma. Hii ni picha. Si ni picha sisi tunaona. This is picture. Hii ni picha ametuma hapa. Wonderfully beautiful. Alafu the second one akasema mali yangu vitu zangu. Huyu akatuma picha emoji za nini za kucheka. Huyu akasema I wish ningekupata ningali kijana.
nani anasema sasa hivyo?
Ni baba hapa.
Baba, sasa ni nini hiyo inaendelea?
Hizi ni messages hatukupata hapa.
Si mlikuwa mnataka simu. Si mlikuwa mnataka simu, simu mmeitisha.
Sikiza, hizi messages hatukuzipata but ziko kwa baba yako.
Yes.
I wish ningekupata ningali kijana. Huyu akamwambia it's not too late for that. Unajua we can build something big hata kuliko kwangu.
How?
Huyu akasema nitashughulikia maneno ya Zack na ndugu zake. Usijali.
Haya.
You'll be my second queen kwa boma.
So question is this. Atashughulika. Sasa ni kama walishughulika mambo ya mama.
Aya, mama wa pili unaletewa mama wa kambo ambaye ni bibi yako.
Nikuulize swali, ni wao walishughulikia mambo ya na mama? Juu
Wacha niendelee kusoma.
Wewe ulikuwa unataka ukweli, wache waambiwe.
Acha niendelee kusoma. Haya.
baba
Sababu wache waambiwe ukweli.
Nitashughulika mambo ya nani? Ya mandugu zako.
Simu ndio hiyo.
Haya, huyu akasema I'm afraid hawatanikubali na wataona ni kama mimi ni gold digger. Haya, huyu akasema mimi tu ndio ninajua ukweli, nakupenda na roho yangu yote.
sasa baba
Huyu akasema nakupenda pia my darling.
upende
Okay?
Sikiza waambiwe, wewe unajifanya hapa, si wewe ndio ulikuwa unataka kujua ukweli.
Haya.
bibi ya kijanako, upende bibi ya kijanako, na ni wewe unajua kwa kimila.
Wewe ulikuwa unataka kujua ukweli, wache waambiwe.
Okay.
Kimila hapa hakuna.
Hakuna mila hapa.
Wewe sasa wewe ndio unataka kila wakati mila mila.
Sikia,
Hebu wache waambiwe.
sikia,
Wacha tuendeleze conversation. So huyu anamwashua anamwambia asijali. Hiyo ni conversation between you and Yvonne. Ukweli uongo?
Sema, simu ndio hiyo.
Aya, sawa. Huyu Yvonne amekutumia picha hapa, amekuambia prescription inasema nini? Huyu akasema ninaweza uliza kwa town center chemistry watasema ni dawa gani inafaa kutumika. Huyu akasema wacha tuendelee.
dawa ya nini?
Huyu akasema hizi ujue si za leo, hizi messages si za hii mwezi, ni za last month but one. Last month but one. Last month but one. Haya, huyu akasema inatoka shilingi ngapi? Huyu akasema 3500 ile ya 1 liter. Haya, akasema ni ya wadudu ama mimea. Akasema it can kill anything, even human.
Gai.
Okay? Even human.
Sasa hivyo ndo mamangu alienda.
Kidogo tu, kidogo tu kwa chakula na hivyo ndivyo ataenda. Huyu akasema don't worry, hata kama ni harusi ya kanisa tutafanya, hata wazee wakatae.
Sasa wanataka wanimalize venye walimaliza mamangu.
So ni nani hapa anaekewa hizi dawa ya mifugo?
Maybe ni mama. Juu mimi
Mama yako wako wapi?
alikufa.
Si mama yako alikufa na stroke?
Ati stroke surely.
Ama stroke ni food poisoning?
Ay, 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 ay.
Food poisoning, stroke, ni nini inaendelea mzee?
Wacha nikwambie.
Sitaki kuendeleza kusoma hii vitu ziko hapa juu ni vitu zinaweza tushikisha.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie madam.
Wacha kusmile, you just tell us the truth.
Wacha nikwambie madam. Mamangu ameteseka ukienda OC,
Ameteseka, wewe ndio ulimleta kwa boma ndio atesekee kwa boma yeye.
ukienda OC, daktari watakwambia sijui stroke.
Amekusahau wewe na vile unakaa, alafu unasema mamaka ameteseka.
But mimi nikiona mama, hiyo ilikuwa ni slow poison. Unajua mtu akiwa kipiwa slow poison huwa anatana. Hata akikufa unaona anatana.
Wewe ni daktari.
Anakuwa black.
Wewe ni daktari unasema alikufa slow poison.
Baba, mimi nilifanya
Wewe ni daktari.
Kai.
kuna mahali nilikuwa kijana mwingine alipeana slow poison akakufa.
Yvonne, unaua mother in law bure.
Alitana. Surely
Nani alimuua?
Okay, mnaongelea mambo ya nini poisoning hapa?
dawa ya kufanya nini?
Insecticide.
Baba, ya kufanya nini?
Insecticide.
Si ni dawa ya wadudu?
Kwa ufupi,
Hadi human.
Ama mama yako ni mdudu?
Si human imemaliza huyo mdudu imemaliza.
It can kill even human.
Eh, si ndio?
Human si message ndio inasema. Hadi human imemaliza yeye.
Kuna madhe ametajwa hapo.
Okay, Muwezi kuwa mnasema mambo ya venye mtafanya kumaliza mtu, alafu unataka kumuoa. Wewe unaoa huyu msichana na njia gani?
Okay, the things is this after here.
Sasa hapa mlikuja mniulize maswali ya msichana yangu ati nataka kumuoa.
Mimi heri nikae peke yako.
Msichana yangu sasa
Hizi si
Si harusi mmesema mtaenda mfanya harusi.
simu ni simu.
Si kanisa mmesema wazee wakikataa mtafanya harusi.
hata wazee wakikataa bado mtafanya harusi. Ni sisi tumesema ama hii ni conversation?
Baba, mtu wa heshima kubwa kama wewe, chama ni wa kanisa.
Mimi nimekuuliza chairman, kwani chairman hakuna kitu ukiwa chairman ati usifanye kitu fulani? Sababu ni chairman.
Kutafuta kuchukua bibi yangu hiyo ni chama.
Kwanza wewe kwa boma sikutaki.
Nikuulize swali.
Hey.
Pastor mgani atakuwa nikuulize swali, Pastor mgani atakwambia chukua bibi ya kijana wako?
Kwa hiyo boma sikutaki. Wewe
Ya kijana wako surely mzee.
Pastor mgani huyo? Huyo ni pastor mgani, kanisa gani unaenda?
na pasa ni Mungu.
Unajua kwanza tunaongea sana kuhusu mzee. Huu bibi yako mbona usimuulize?
Yes.
Unajua inaweza kuwa the cause is not even your father. You should even question your wife, okay? We are not taking sides here, so we should know.
So the question is this. No.
Yvonne, wewe umenyamaza tu hapa. Acha nipatie bwana yako wakati aweze kukuongelesha. Asikuwa ati anaingilia baba yake ati ama nani alikatia mwingine hapa.
Yvonne. Yvonne, mlianzaje ndo mkaongea na baba? Hebu tu nataka tu niambie ka story right kidogo tu. Na nikitoka hapa hata kama ya harusi umesema
Sasa unamuulizia swali hiyo unamuuliza mbele yangu.
baba, mimi sina haja, acha niambie. Nini imepatikana? Conversation mmeongea.
Wewe unawacha watu wako njaa au watumii, unajifanya tu unatumia mimi pesa.
How? How?
Unatumia mimi ama inafaa ulinde ama ulinde
How? Yvonne, how? Yvonne unanitangaza ati unaniaibisha juu babangu ako na pesa.
Si ni ukweli?
Njaa gani unalala Yvonne?
Si useme ukweli pia wewe.
Wapi?
Okay, sababu ni gani Yvonne? Sababu ya wewe kukuwa na mahusiano na father in law ni gani?
Ati juu mzee ako na doo ananishinda pesa. Unasikia? Mzee
pesa ni kila kitu. Kama ushughulikii familia yako utafanya nini?
baba, wacha nikwambie kitu.
Hata wewe unakaa pesa kweli?
Acha nikwambie, acha
Unajifanya hapo unatumia familia pesa. Familia gani unatumianga?
ajai lala njaa, ajai lala. Yvonne umewahi lala njaa?
Si mambo na njaa.
Njaa ndio imekufanya ukaacha bwana yako
Nikuulize na
Si mambo na njaa.
unaenda kwa bwana yake?
Si mambo na njaa.
every month, acha unaona hii nywele every month. Every month hata utapata bibi wengine wanakaa na nywele kwa kichwa miezi 3, but mimi na make sure every month saloon.
Okay, Yvonne, tuambie reason ni gani?
Na sasa ukinitumia pesa, kama unatumia mimi pesa na wewe unataka tu watoto wako familia yangu ichakae. Na wewe unajua,
Mzee, unajua huyu msichana ni Mkikuyu, unajua hivyo? Huyu anaweza maliza familia mzima mkionanga kama ni mchezo. Mi nasema sisemi wewe, mi acha tu niseme.
Ah, unaacha kunichomea.
Sikuchomei, sisi ni Wakikuyu na unajua sifa. Sisemi yeye ni mbaya, kwa si eti ni Wakikuyu wote wabaya, but ikifika ni to this point.
I regret.
wacha nimalizie huyu, hata huyu hata kama ako na dawa ya kumaliza bwana yake wacha amalize.
Sasa si unaona sasa si unaona Yvonne, unaona Yvonne.
Kama ako na njia we
Yvonne unasikia? Sasa mimi na wewe hata Yvonne mimi hata nitakuacha na baba.
kwa hiyo boma sikutaki.
Hata mimi nawezaenda. Mimi nawezaenda Yvonne kuacha na baba. Mimi nawezaenda juu hata mimi niko na shughuli zangu.
Unaenda wapi?
Na Travis sitaki kujua, nenda zangu.
Ati Travis nini?
Never usia hata tukitoka hapa usiniongeleshe uniambie sijui nini.
So mtoto hapa ndo anateseka kwa ajili ya family.
Mtoto hawezi teseka. Niko na my sister.
Utaenda watakula, watalala,
Niko na my sister.
Mlizaa na sister yako?
watakunywa.
Ni si kuzaa na yeye lakini vituko zako sasa mimi zimeanza kunichosha.
Nitaenda na yeye, nitaenda na yeye.
Wapi? Ni we.
Si mtoto ni wangu, si uzee wako.
Ni wapi? Nizae wapi?
Sijui, sijui. Kwani mimi nilizaa wapi?
Unajua this is your family, Yvonne.
Sijakataa, lakini unasikia anasema atapelekea mtoto sister yake. Mtoto ni wa sister yake.
Unajua ako na reason, ako na reason enough ya kufanya tu, okay, sababu nimekuuliza we njaa ndo ilikuleta kwa baba yake ama ni nini?
Hapana, nitaenda na yeye. Mimi siendi hapo mambo ya njaa. Sijasema ni njaa.
Kwa nini basi umekubali hadi mnaambiana venye yeye ata ku introduce kwa familia, hata ikikukataa ana stand na wewe? Sababu ni gani? Hakuwezi kosa reason. Why?
Pesa, mali, unaona mali. Huwezi ona upendo, unaona mali.
Ama ni upendo iko hapa? Ama you've been lying to your husband?
Upendo ikuwe pale, ikatae kuwa pale, hii ni familia yangu yote. Na hata huyu simtaki kwa boma yangu.
So umemkataa kwa sababu
Sasa nikuulize baba, swali ni je, mimi sina mama na mama ndo ataniambia baba yako either ni Mkikuyu, Mjaluo, Mgiriama.
I don't need you.
Sasa mimi sina mamangu. Mamangu angekuwa angeniambia, Abiud, your dad is a Jaluo or your dad is a Giriama.
Yes. Basi, enda kwa kaburi ya mama yako iko pale, enda umuulizie.
How can mimi naenda kwa hata unajua kwa kimila naenda aje?
Enda. Na ukiwa
Hivyo unasikia?
mko na maneno sure.
akiwa hai, kwa nini haukumuuliza? Kama unajua wewe sio mtoto wangu.
Hizo vitu kazi kukua.
Sababu
Hizo
Mzee, uko na mabibi wangapi?
mimi mabibi Waluya wawezi kuuliza Mluya ako na bibi ngapi? I can marry wale mabibi.
Wenye wote unataka. So okay, Kutoka uanze ujijue ujielewe.
Yes.
How many people, how many ladies have you, how many women have you been with, like bibi na bwana?
Mimi nashindwa, unaniuliza. Unataka kujua vile mahali penye mimi natamba. Wewe pia unataka
Do you have a stepmother?
Unajua, acha nikuuliza, hata na mimi nazalia.
Ama bibi yako ndo atakuwa stepmother? Okay.
Unajua babangu amefanya kazi mbalimbali. Na utapata tu usikie, utasikia tu hata mtu anakupigia simu, hello, hello Abiud.
ongojee nikikufa
Mimi ni brother yako nakaa Mumias. Babaka alikuwa anafanya kazi huko.
haina shida.
Naona mwingine
Ishaijitokeza kitu kama hiyo?
Waacha nikisha na sio wawili peke yao.
iko wako wawili, hata saa hii nikikupigia wako Karen.
Karen wapi?
Nairobi.
Uko na mandugu wako na pesa hiyo kiasi?
Na bado hujajua wengine. Wengine watakuja, sio wewe peke yako.
Juzi mwingine nikienda Nyayo kuwatch ball akaniambia tukutane Nyayo. Mimi nikaenda nikakutana, by the way tunafanana. Last born.
So hapa mwenye anaharibu familia ni nani?
Si ni baba.
Huu msichana na huu msichana hapa, mimi unajua nani, sitaki uchanganyikiwe ati juu ni bibi yako.
Baba namna gani?
Na sitaki to rely na one side kwa sababu kitu cha kwanza, in either way one of them alienda akakatia mwingine na mwingine akakubali kuingia box. So hakunanga mwizi na mwingine wa kuchungulia.
So wacha nikwambie nani mambo hii. Niweza kuuliza swali?
Okay.
Wewe umeoleka?
Hapana.
Okay. For example, huyu bibi yangu mimi nimemuoa.
Okay.
Tumeishi na yeye. Akiona babake mtumia messages, unajua kwa Kiluya, mimi babangu akiona baba ananitumia messages atamwambia kai, baba, sijakataa kunitumia messages but
So unaongea mambo ya Waluya na mimi si Mluya.
sijakataa. Aya, acha tuseme tu. Hata sasa tuseme unazalala Mkikuyu anazalala na babake mkwe.
Mimi sijui.
Hiyo ndo swali.
Eh?
Sijui.
How? Sina kwa uniambie. Mkikuyu anazalala na babake mkwe.
Sasa nitajua aje?
Na wewe si ni Mkikuyu, huwezi jua kimila.
Okay, munapanga hata harusi baba, munapanga harusi mzee.
Mimi sijui mila.
Harusi ni ya nini?
Harusi surely.
Wewe unataka uniambie harusi ni ya nini?
Hiyo harusi kama umesoma kwa simu.
Bibi yako hata hajamaliza hata miezi 2 kwa kaburi. Miezi 2 hajamaliza.
Sasa ikifika mwezi wa tatu atafufuka.
It hurt. Sikia. It hurt.
Ikifika mwezi wa tatu hiyo mwezi wa tatu unasema hajamaliza, atafufuka, atarudi.
It hurt.
Ama ukienda umeenda.
Nimeteseka na mamangu hata kwa nyumba silali, mama ananipigia, analianga tu tumbo.
Umeteseka na yeye ulikuwa wapi?
Tumbo. Tumbo.
Unasema hapo umeteseka na mama yako. Mama yako wewe ulikuwa wapi?
Baba.
Wewe unasema unakaanga Nairobi.
Ai. Kumbe ilikuwa ni slow poison. Hadi wamepanga.
Wewe ni daktari. Wewe uko mzuri, unajua wewe ni daktari tulopoison tuliua mama yako.
Haya, ni sawa basi, ukweli itakuja kujulikana in one way or the other, ukweli itajulikana. Already tushajua mnapanga harusi kati ya wewe na msichana.
Lakini
Unampromise, you've promised her a lot of things.
mimi bado narudia mila na desturi, huwezi kama we ni baba huwezi.
Yvonne, shida ni gani?
Mimi siwezi.
Hakuna shida.
Okay, unakubali ndoa?
Ndoa gani natumiwana na yeye?
Basi mbona uko na baba yake kama mumeoana? Ungekuwa unajiuliza hivyo kwa sababu unakubali vitu tu. Mtu haezi uza ng'ombe zake mbili over 150,000 akutumie just like that.
60 and 70 akupee.
Na bado ninauza. Nitaendelea kuuza.
Juu yake.
And I will continue selling. Mali ni yangu.
We.
Mali ni yako, utaendelea kuuza.
Mali ni yangu, nitaendelea kuuza.
Ama nipigie Alan simu akuje.
Ama
Afanye nini?
Kufanya?
ndugu ya mbona kufanya ndugu yenu, ndugu yake
Afanye nini?
Mkubwa.
aitwe hapa.
Afanye nini?
Afanye nini?
Tukuongee tu hapana, tumuulize tu venye kunaenda.
Afanye nini?
Juu sasa mimi sielewi, juu mimi ni mdogo. Yaani juu mimi akuja nikaidi aniambie.
Kwani yeye anaona maono? Huyo ndugu yako akikuja hapa anaona maono ndiye atakuja aone hivi vile inaendelea.
Akisikia
Unajua una exaggerate mambo.
Hakuna kuexaggerate.
Alan unamwitia?
Mbona hamtaki aitwe?
akujistua asikie story.
Mbona hamtaki aitwe?
Anaitiwa nini?
Afanye nini?
Anaitiwa nini?
Akuje tu hapa asikie hii story.
The same case yenye tunaongelelea hapa.
Asikie alafu, asikie alafu.
Aniambie the way forward.
Kwa nini hii kikao haukumuita? Kwa nini haukumuita mapema?
Mimi si hakuna mimi baba hakuna kao ilikuwa hapo. Nyinyi mlikuwa wewe na wewe mna meet.
Mlikuwa mnampatana exactly.
Na nyinyi mlitokea wapi? Kama haikuwa mpangilio, nyinyi wawili mmetokea wapi?
Nyi mlikuwa mpatane.
Tungekuwa tumekutana wawili, nyinyi mlitokea wapi?
Mimi napigia Alan simu akuje.
Mpigie.
Unamwitia nini?
Akuje tu aniambie ukweli venye kunaenda.
Akwambie nini? Akwambie nini?
Venye kunaenda.
Sasa iju inaonekana mumepanga mambo yenu na wewe bado una stick kusema unataka ndoa. You know, you're the reasons to why we came here.
Na
You begged, like you begged crying. I call your husband so that you can talk. But right now, father-in-law amekuja, you've started, kiburi imepanda juu. This is your marriage. But at the same time, hata hii si ndoa uko nayo kwa sababu utashtukia huyu hata ndo step mother wako already ambaye ni bibi yako.
hiyo ni kama sasa mzee ndo ako na shida. Unaona babangu mimi siwezi hata sasa siwezi lisema bibi Siwezi sema bibi yangu.
Uliona nini kwa huu mzee? Yenye huu kijana nini hiyo pesa?
Pesa, gari, hiyo gari iko hapa yenye imekuja. Na hiyo gari ilikuwa ya mama.
Kwani hiyo gari nilipewa ama nilitumia pesa zangu?
Mama alikuwa, sutulie,
Hiyo gari unaniona iko pale, I use my money.
mama alikuwa anafanya kwa afisi ya our the first governor kule Bungoma, alikuwa anaitwa Kennedy Lusaka. Hiyo gari wakampatia award as a discipline.
She was so disciplined. So gari si, ni ya baba yako ama ni ya nani?
Alichukua ni ya mama. Na hiyo gari hata mama alikuwa anasema hiyo gari wanipatie mimi, but because of the respect, unasikia?
Upatiwe kwa nini na ni last born?
Because of the respect, wacha nipatie baba atembenge nayo juu mimi sitaki maneno mengi.
Ndio nimekuambia kwa hiyo boma mali kila kitu hiyo, kila kitu ni yangu.
But mam angekuwa wai, mama alikuwa anasema the car.
Hata huyu bibi yako mali yangu, hata wewe ni mali yangu.
Ni mali yako.
In short,
Okay.
Sasa
Now in short, kila kitu ni yako.
hiyo gari unasema ilikuwa everything, kwa hiyo boma ni yangu.
Unatumia venye unataka.
Yeah, it's my boma ni yangu.
It's your property.
Boma ni yangu.
So unasikia?
so niko na swali mbili.
Boma ni yangu. Wewe uliza.
Baba sina mimi, si, mimi niko na bibi yangu. Niko na swali ngapi? Nataka uniambie nikitoka hapa tufanyaje? Nasikia? Kitu ya pili.
Tukitoka hapa tunaenda nyumbani kwa mtoto na wewe.
Na nani? Na nani? Sasa si uko na bibi mmeitana darling sijui nini ndo huyu huko.
Na hadi mnapanga harusi.
Aya, hiyo harusi mimi nihudhurie ama nisihudhurie?
Na utakuja
Anahudhuria kama nani?
Kama nani?
kama mgeni, kama wageni wale wengine.
Mnataka kumweka kategori gani?
Wewe mahali utakuja, mahali utakuwa utaona mahali kuna nafasi kwa unaweza ingia ukae pale, utakaa hapo. Kama unataka kuja, kama
Mzee uko na kiburi.
Okay, mimi naweza enda.
unataka kuja mahali wewe kuja.
Mimi niko na, unajua mimi naweza enda.
Unaenda wapi na tuko meeting hapa?
Mimi meeting gani? Meeting ilikuwa ni yangu. Meeting ilikuwa ni yangu.
Hey.
Si wewe ndio ulisema tumuite ndio ujue kweli?
Sasa ukweli mna date?
Si ndio wewe umesikia umeinvitiwa harusi?
Haya.
Ah, siwezi enda.
Si umesikia amekuinvite na amekwambia utafute mahali penye.
Na baba kaa ukijua baba
By the way, this is a serious thing mzee.
Kwa hiyo harusi nimesema ya kwamba tutakuwa church. Kwa hiyo church kutakuwa na viti. Mahali penye utaona kiti iko vacant, enda ukae hapo, ujionee.
hata huyo, wacha nikwambie, wacha Mungu anisamee nikiongea hii.
Kai.
Ujionee na macho yako.
Wacha Mungu anisamee kwa hii kuongea hii nani madam.
Mzee. This is serious and
Kwangu au kwa baba yako uwapi, uwape mbele yangu. Wewe huwezi wewe mimi ndio nakulaani, wewe huwezi kulaani babako.
Hata Mungu hawezi kubali hiyo kilani.
Basi wewe sasa kwako hakuna
Unasikia? Mungu hawezi kubali. So Yvonne, the thing is this, mimi na wewe
Ah, nikuulize mbona hatujaoana? Mbona hatujaoana?
Si mnapanga?
Na wewe?
Nani?
Mbona hatujafanya harusi na wewe?
wewe umekaa na yeye miaka 6 kwa nini?
Sijui tunapendana.
Why? Exactly. That's the mbona mjaoana? Nyinyi ndo mnajua why.
Nataka yeye aniambie mbona hatujafanya harusi.
Mbona hujafanya nini?
Harusi.
Nilikwambia nini? Aliniuliza, nilimwambia hivyo, sisi ni watu wachache. Tunaweza fanya harusi. Akasema, "Hey babe, mambo na harusi ni kitu nakula do. Na hata hujatoa mahari.
hauna pesa, utafanya harusi namna gani?
Hujatoa mahari."
Hiyo maswali hauwezi mkauli.
Unasikia? Na mimi nikaambia, nikaita babangu na mamangu kama mama wako hai, nikamwambia mama, mimi nitaka nifanye harusi but bibi yangu amesema juu sina mahari, sina pesa, bado na hustle.
Wewe kama uko na
Babangu akaniambia kama ni mahari mimi naweza kusaidia. Mama akasema pia mimi naweza kusaidia, but kwa Waluya, kwa Kiluya ile mila. Najua mimi nimekaa na babu ananiambia, alikuwa ananiambia mila.
Okay.
Alikuwa ananiambia
wewe sasa unajua mambo ya mila. Wacha nikwambie hivi kijana, kwa ufupi. Mama, unajua nilifanya mamaka harusi?
najua
Yes. Sasa tarajia harusi ingine inaweza fanywa anytime.
Haya.
In short.
Ndo hivyo. Sasa hata hakuna mambo ingine. In short, unachukua msichana si ungetafuta mwanamke mwingine huko hata wa rika yako baba.
Hata kama atakuwa huyu, we prepare for
mimi siwezi kuja harusi ya babangu, that is hiyo ni
another wedding any time. Wewe you just prepare.
I cannot come because hata wewe unajua kimila baba, siwezi mimi nione ukilisha keki.
Sikuhitaji. Basi ile harusi, mimi ile harusi naona mbele yangu hata sikuhitaji.
He. He.
Usikuje.
This is heated. I don't know.
Baba, sikujua kama unaweza nigeuka hivi. Okay, Yvonne, mimi mahali nimefikia, naza ni kama naweza enda nyumbani.
Sitakugeuka.
Juu si
Kama unaomba, kama hii mkutano wewe ndio uliitengeneza.
baba, si kuweka mkutano.
Kama unaomba kwenda nyumbani, you just go.
Baba, nataka tupate solution.
The solution gani unaweza pata mbele yangu unaniitia
Baba, si kuita mkutano.
So
mtu mwenye mimi sijui ananikalisha hata sio cha manwa kilani.
Eh. Huyu kama ulikuwa
Si mambo na chairman mzee, ni mambo na kutengeneza boma, tujue nini wapi kumeenda vibaya, lakini mumeongea vibaya.
Na sasa mimi haya amekuja vizuri, amekuja vizuri. Na ni mimi nikiambia chairman home.
sasa, kama ni kutengeneza boma, uniwachie mimi nitatengeneza.
Ama basi watu wa ushago, machairman na wazee waitwe hii kikao
Basi uniwachie mimi nitatengeneza boma yangu.
Okay.
Sio kijana yangu kunitengenezea boma yangu.
Haya, baba umesema akina chairman. Basi hiyo kitu akina chairman, mimi ndaambia akina
Yes. Yes.
Na kijana wako mkubwa pia atakuwa kwa hii kikao.
chairman. Alan yakue, sister si akina Brandi siwataki, but ataka tu Alan, chairman.
Yes. Kwa nini unafanya selection?
Sister hawezi kaa vitu kama hizi. That is a family issue and it ina conduct na wanaume.
No problem. We arrange mkutano, mimi nitakuwa available.
Ni sawa sawa.
It's upon you.
It's okay.
Yeah.
Lakini Yvonne, nataka tupate solution. Mimi nachelewa job, unajua job mimi nachelewa. Nataka tujue venye kunaenda. Either tuachane, nikuachie baba niende.
So bado na
Unaniwaje kwani mimi naweza oa msichana yangu? Naweza oa msichana yangu?
sasa si mambo ya harusi mumepanga hapa hii ni nini?
Basi nimekuambia kwamba you prepare another wedding anytime. Usinifanye na mama yako harusi. Hiyo ikaisha hivyo, mama yako hayuko.
Na
Vile mama yako hayuko, mimi umaiona Mluya gani anaweza kaa bila bibi?
mamangu amekufa kifo yenye hata siwezi elewa.
Basi enda wewe sasa, unajua wewe si umesema alikuwa sijui alipewa sijui what slow whatever portion.
Sijui kifo yenye mama amekufa.
Wewe ndio unajua, but mama yako hayuko. Now siwezi kukaa bila bibi. I must look for another wife.
Na sasa you look for another wife, unaenda bibi yangu.
Yes, I will look another. You prepare for wewe prepare.
Akaye akiwa ame
I
Eh,
nini?
can't prepare.
na ile harusi nakukaribisha. Kuja, kuja, kuja kwa hiyo harusi.
I can't. Na sasa kitu iko baba, mimi nazaenda sasa juu sasa nimwachie, mniambie ukweli.
No problem. You just go. You just eh.
Mniambie ukweli penye kunaenda hapa.
Unaenda?
Mimi naenda kijob. Juu sasa nyinyi nikuulize swali. Nyinyi na nyinyi mnakaa.
Kazi yako yenye hiyo kazi gani yenye haina pesa hiyo?
Wacha mzee, ni sawa, ni sawa.
Ah, unajua mimi unajua acha nikwambie hivyo.
Ni sawa.
Mimi kazi yangu mimi nazaenda juu sasa hakuna kitu nafanya hapa.
Enda kazi yenye kazi ya
Nyinyi ni waacha hapa na mzee mkae, mshinde. Hakuna kitu kwa nyumba sijakosea.
Mzee, unajua utakuja kulia peke yako juu huu msichana unamuona hapa amenyamaza, unaona ni kama ni kitu mzuri mnaendeleza.
hapana, hata haina shida.
Si umesema unataka kwenda? Unaenda kazi?
Acha aende.
Nikuche nikwambie, hakuna kitu kwa nyumba na kushinda, hakuna kitu kwa nyumba.
Ah, ah, sawa, sawa. Unaenda kazi? Nataka kukupea solution. Unaenda kazi?
Mimi naweza, si lazima niingie kazi, unajua kazi inaingia.
Hii kazi ya kwenda kulinda milango ya kufungua gate.
Sawa, enda. Ah, ah. Ah, ah.
Wewe kwani wacha aende.
Iko sawa, iko sawa, ananunuanga
Kwani baba, mimi kwenda kufanya kazi?
Mbona shuali mnaongea hivi?
nini chakula.
Hapana.
Ona Zack.
Acha enda.
Na hiyo kazi ndiyo aliniambia, hiyo kazi ni yeye alinitafutia. Mimi sikutaka nifanye kazi ya askari, ni baba alinitafutia.
Kwani ulikuwa unataka utafute nikutafutie kazi ya kupata
Fanya hivi.
Si, no, nothing like that.
100,000 ama just
Baba, wacha nikwambie.
Okay,
18,000 is enough.
Fanya hivi.
ni sawa, ni sawa.
Just go and go.
No one is fighting anyone here. Please, we did not come here to fight.
Okay, madam. Mimi nilipata A play, unaona? Nikasema niende nisomee nini? Ualimu.
Na si unajichocha.
Siko.
Okay, wacha tufanye hivi, ni sawa, ni
Airplane kama
Unamwambia afanye.
sawa. Wacha tufanye hivi.
Wacha mimi niende, si mimi nazaenda.
Mzee,
yes.
Ah, mimi niende tu juu sasa mimi
kwa heshima
Yes.
niwaachie hizo vitu zote.
nimekwambia venye tutasolve hii huu msichana unaona hapa, kama uko na mahusiano na yeye, ambie kijana wako, be clean.
Niwaachie.
Mimi
Hivyo tu.
Mambo mumepanga hapa, mjue hii simu inaweza washikisha conversation mko nayo hapa.
mambo hii ni between bibi ya familia yake, mimi siwezi kaingilia.
Pana, lazima waniambie.
Na siwezi
Huwezi kaingilia, lakini umesema ni mali yako. Wewe mwenyewe umesema na mdomo yako.
kwa
Hapana.
hiyo boma kila kitu ni yangu. Hao wote ni wangu.
Hata mabibi wa vijana wako ni wako.
Siwezi kasema wote wanaweza kuwa wangu, but mimi ndio najua.
But baba, you are tunajua mamu alikuacha kwa boma, but now you can solve us.
Mimi yes.
Mimi nikiona ugomvi
Kumaanisha there is
Basi
you can solve us.
something, then there is something mwenye anajua kifo cha mama.
muniwachie mimi nijue vile ndarani boma yangu.
Okay, ni sawa. But now right now if he decides, unajua conversations ziko hapa na these phones, by the way, we have the messages here.
Ni kwa simu, ni wapi tumetaja mamake?
Yes.
Hebu hata nipe simu yangu by the way.
We have the messages here. Kama mtaweza kupigana venye ulipigana last time hapo, upigane kwa sababu we are finding justice.
Na leo akiamka hivi mimi na mimi hata utani sasa mimi hata kazi itaharibika hivyo. Kazi itaharibika.
Wewe utaendelea kupigwa tu. Tena wewe endelea kupigwa.
Ni sawa, ni sawa.
Lakini lazima mniambie kifo ya mamangu na kitu inaendelea hapa.
Haina shida.
Lazima nijue.
Haina shida.
Lazima.